Waislamu Tanzania BAKWATA limewaomba viongozi wa dini wakiwa masheikh, maimamu na wananchi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili kulinusuru taifa na ukosefu wa mvua katika kipindi hiki, jambo ambalo linaashiria ama linatishia ukame.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya baraza hilo Shehe Hamis Mataka amesema viongozi wa dini wanatakiwa kusoma dua maalum ya kuombea hali ya hewa ibadilike na mvua ya wastani iweze kunyesha ili kulinusuru taifa na baa la njaa. Katika hatua nyingine, Shehe Mataka amewatangaza rasmi wasemaji wa BAKWATA watakaomsaidia Mufti wa Tanzania Shehe Abubakar Zubeir kuwa ni Shehe Hassani Saidi Chizenga na Shehe Hamisi Mataka, ambapo ametoa wito kwa wananchi na waandishi wa habari kuwa makini na matumizi ya majina ya viongozi wa baraza hilo.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali amewataka mashekhe, maimamu na Waislamu wote kwa ujumla kuleta toba, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kumuomba aijalie nchi yetu na nchi jirani zetu kupata mvua za kheri zitakazotusaidia kutuepushia ukame na madhara yake likiwemo baa la njaa.
Wakati huo huo, aliyekuwa katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Suleimani Lolila amestaafu nafasi hiyo kutokana na umri wake ambao ni miaka 72 pamoja na matatizo ya kiafya na nafasi yake kukaimiwa na Ustazi Salim Ahmed Abeid.
Kuwa mnapata nani kwa kuzungumza naye, sio katibu mkuu Lolila tena. Kwanza nimshukuru kafanya naye kazi tangulia mbele ya haki, akaja Sheikh Isa Shabani Simba nimefanya naye ametangulia mbele ya haki, na hivi sasa nimepata fursa pia ya kufanya kazi ya kwa mwaka mmoja na Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niweza kufanya kazi na mamufti watatu, na hiyo kwa kuwa hizi ni kazi za dini huwezi ukasema unajitoa moja kwa moja. Mimi nasema siku yote nikiitwa, karibu bwana, njoo tusaidie hili na lile, niko tayari kusaidia.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.